Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mama Diamond Platnumz. Da, ila Watanzania kwa kweli mimi siwawezi jamani. Siku ya jana niliweza kuletea video Mama Dangote aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa zake anaenjoy tu upepo wa bahari, mama wa watu safi, kila kitu kilikuwa safi, lakini cha kushangaza watu wakaanza kumzungumzia Zuchu, mara oh, mama ongera kwa kukataa mwanao kumuoa Zuchu, mama ongera eti oh, Zuchu anataka kuolewa na Diamond Platnumz lakini ana kiburi yule, oh mama sijui ni nini, yani kila mmoja alikuwa anamzungumzia Zuchu, japo ndo hivyo timu Zuchu pia alikuwa anajitahidi kweli kweli kupambana na hao maadui, lakini comment kiukweli zilikuwa ni nyingi sana ambazo zilikuwa zinamzungumzia Zuchu. Sasa siku ya leo pia akaweza kuposti video yake safi tu akiwa kwenye ujenzi, na hapa yuko anajenga fence. Sasa hapa sijui ni anajenga nyumba ya upangaji, sijui anajenga nyumba ya kuishi wao, sijui anajenga. By the way, kama ambavyo tunafahamu kwamba Diamond Platnumz kwa mujibu wa Baba Levo ana nyumba zaidi ya 100 na kitu Dar es Salaam. Kwa hivyo tunapoona ujenzi kila siku manake ni idadi zile ambazo Baba Levo aliweza kuzungumza, huenda sasa hivi kila siku idadi pia inazidi kuongezeka. Mara ya kwanza walikuwa wanajenga bila kuonesha, lakini kwa sasa wanaonesha kwa sababu watu wanataka waone utajiri wao, basi na wao wameamua kuonyesha utajiri wao. Sasa cha kushangaza ni kwamba Mama Dangote hajaandika chochote kile, ameposti tu. Sasa cha kushangaza ni kwamba watu kama kawaida yao wamekuja na kuanza kuzungumza kuhusu Zuchu. Huyu anajiita Obobo _10 amesema, mama na kusii, naomba Diamond Platnumz asije akamuoa Zuchu. Huyu akaja na Twaifama akacheka kweli kweli, kwa sababu kwamba kabisa umeongea ukweli, hawezi kubali Diamond Platnumz amuoe, labda si mama yake Diamond Platnumz. Akaanza pia kwamba siku hizi wachawi ni watoto wadogo, wazee sio wazee kama tulivyozoea. Akaanza kwamba hata atakuoa wewe basi usijali na kalio lako hilo litapata shida. So huyu hapa anasema basi huyo Diamond atakuoa wewe usijali. Yeye akaja akasema pia kwamba vipi una mimba ya Diamond kwani? Huyu akasema kwamba inzi kwenye ubora wake sawa bwana. Huyu akaja akasema kwamba akuoe wewe basi, kwa sababu kwamba uchawi sio lazima vifaa, wewe ni mchawi basi akuoe wewe. Huyu akasema kwamba atakuoa wewe, mbona unafaa kwa matumizi ya binadamu. Huyu akasema pia kwamba utakuwa umekwisha. Yakasema kwamba kaa, kwa hiyo unataka Simba akuoe wewe, sawa utaolewa. Yakasema kwamba kwani aliwahi mkubali nani aolewe na huyo Diamond? So huyu hapa anasema Mama Dangote alishawahi kumkubali nani aolewe na huyo Diamond. Anasema kwamba kaombe basi uolewe wewe. Huyu hapa kaja akasema, anasemaje? Anasema kwamba ili akasimamie ujenzi Mama Dangote apigwe stopu, atumtaki Zuchu hapo, hajaolewa. Akiolewa je huyo mama akashaona mbali. Anasema ni mtu mzima yeye, sio chizi wa kumkataza mwanaye kuoa. Huyu akaja akasema kwamba alimkubali Sofia mpaka mahali lilipwa. So manake huyu hapa amemjibu huyu aliyesema kwamba kwani aliwahi kumkubali nani huyo Mama Dangote, binti yoyote aolewe na Diamond. Hasa kwamba kaombe auolewe wewe inzi basi, kwamba kaombe uolewe wewe inzi. So huyu hapa akaja akasema alikubaliwa Sofia, alimkubali Sofia mpaka mahali alilipiwa. Sofia ndo nani jamani? Kwa sababu kwamba Zuchu kashajipata wewe, unafikiri anataka hizo mali? Muwe mnaandika vitu vya maana na sio chuki zenu. Anasema mwenzenu tayari ana maisha yake.
Yakasa kwamba Zuchu kashajipata, hana shobo na hizo nyie na hizo mali mnazofikiria. Yakasa kwamba jamani, kwa nini, kwa nini? Kasa kwamba yani wewe mama ni mfano wa wakina mama wanaopambana sana kuhakikisha mali za watoto wao ziko kwenye mikono salama. Huyo Zuchu kaja kuchuma. Anasema kwamba mama pambana mpaka Zuchu kwamba amtoe yule anamroga mwanao. Yeye na Khadija Kopa wanamroga Diamond. Anasema kwamba bora mama Dangote Diamond amuoe Tanasha. Do. Huyu akaja akasema pia kwamba amekusikia, basi amesema mpe babako. Huyu akaja akasema pia kwamba niko na wewe mpaka dakika ya mwisho ndugu yangu. Huyu akaja akasema kwamba da, ila watu jamani mna chuki na wivu. Huyu akaja akasema basi akuoe wewe. Huyu akasema kwamba du, huoni aibu mtoto wa kiume kuzungumza hivyo? Huyu akasema pia kwamba angemkubali angeolewa. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu hana njaa, kazaliwa na superstar, anapokea mshahara wa TikTok, kwamba anapokea mshahara wa Toti toka hata Diamond hajazaliwa, alishaezeka na Mziwanda ana pesa zake kama zote. Tunaona alivyo mpambanaji, mnaumia bure. Do. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba asimuoe Zuchu, unataka kuoe wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba sawa, atakuoa wewe, umefurahi sasa. So amemshambulia kweli kweli Obobo kuwa amedai kwamba Mama Dangote asiruhusu Diamond Platnumz amuoe Zuchu.